Swali mzito, si rahisi. Uweke swali mzito ya kuonyesha ya kwamba Yesu hakufa. Waulize Wakristo swali mzito, dakika 2 chap chap.
Naam. Swali langu ndilo hili. Mimi Yesu ndio nataka niongee naye. Yesu, Yesu huyo huyo Yesu. 12:38 Mathayo.
12:38 Mathayo.
Yesu mwenyewe tu.
12:38 Mathayo.
Huyo Yesu ndio naongea naye. Yesu mwenyewe, sitaki kuongea na Paulo.
Haya,
Yesu mwenyewe.
12:38.
Ndio.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakajibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Ndio. Vipi? Ndio.
Akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia vipi?
kizazi kibaya cha zinaa
Kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara,
chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara
wala kitapewa ishara
ila ishara ya nabii Yona.
ila ishara ya nabii Yona.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Ndio. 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 Swali langu ndilo hili. Yona akiwa katika tumbo la nyangumi, kwa sababu Yesu asema kwamba ishara yake ni sawa na ishara ya Yona. Yona alikufa.
Haya, hiyo ndiyo swali ambayo Muislamu ameuliza swali mzito na akawauliza Wakristo. Nao Wakristo Biblia imesema wawe tayari kujibu. Inaitwa Petro wa kwanza 3:15. Kwa hivyo mimi sitaongezea, nitamsimamisha mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Kasina, uweze kujibu hiyo swali ya mwalimu wa Kiislamu tena kwa upole na kwa hofu. Karibu.
Asante sana mwenyekiti, nashukuru sana, na pia vile vile namshukuru mwalimu wa Kiislamu, Mwalimu Musa. Nafikiri kwa imani yake ama kwa hadhi yake, sasa ameona kwamba ameuliza swali ambalo halina jibu kabisa. Kitu kimoja ni kuelimisha Mwalimu Musa, unaposoma Biblia unajiandaa, utoki tu na kuja kuanguka pa na kuanza kusoma Biblia. Unajiandaa, unaita Roho Mtakatifu akutafsirie ili upate kuelewa. 12:38 aliyesoma Mathayo. Biblia isomwi kimsikiti msikiti.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakajibu
Sijui kama unanielewa. Waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, walimuuliza Bwana Yesu, Mwalimu,
wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
twataka kuona ishara kwako.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa
Akawaambia kitu gani? Kama Musa ameuliza hapa, anataka kuona ishara. Yesu anasema kizazi kibaya na cha zinaa. Sasa ukitaka usiwe katika hiyo kundi, usiulize maswali kama haya. Endelea. Ndio.
chatafuta ishara,
Kinatafuta ishara.
wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Ila endelea.
Kwani kama vile Yona
Sasa hapa ni lugha inakubidi upate kuielewa. Kiswahili si mchezo, lazima upate kuelewa lugha inazungumzia kitu gani. Yesu anasema kwani kama vile Yona.
alivyokuwa siku tatu mchana na usiku,
Hapa analinganisha kama vile Yona alivyokuwa mchana na usiku, siku tatu katika tumbo la nyangumi.
siku tatu katika tumbo la nyangumi, hivyo
Elewa Kiswahili, vivyo, sio kama, sio vile alivyokuwa.
ndivyo,
Anasema vivyo ndivyo.
yani hata imemsubiria kukufa. Ndivyo mwana wa Adamu
Ndivyo mwana wa Adam. Kwanza unamkubali mwana wa Adam, si unaona hapo una mtihani. Ndivyo mwana wa Adam
atakavyokuwa
atakavyokuwa
katika
katika
siku tatu mchana na usiku, mchana na usiku katika moyo wa nchi.
wapi? Ndio wa sasa swali ujiulize, mwanadamu akiwa katika moyo wa nchi anakuwa katika hali gani? Ama moyo wa nchi ni kitu gani? Musa, nafikiri unajielewa, usitunguze tu kichwa hivyo. Hilo ni andiko la Biblia linasomwa. Yesu anasema hivyo ndivyo atakavyokuwa.
Mchana na usiku katika moyo wa nchi. Swali linakurudia na kugeuzia kibao, moyo wa nchi ni nini? Fikiri unanielewa. Yesu amezungumza akatumia mfano, nimevaa koti kama la Mwalimu Ndasha. Hii koti si la Mwalimu Ndasha. Ndasha na la kwake lina rangi yake na ile la kwangu lina rangi yake, lakini koti kama Kiswahili si mchezo. Sasa mwalimu nafikiri nimemgeuzia kibao, atakuja kutueleza moyo wa nchi ni kitu gani. Akatundika swali kwenye 15 akasema tumuonyeshe mahali Yusufu ama Mkirene yule alirejesha msalaba. Hiyo 15 uliyosoma, piga aya ya 30. Sikia hapo. Hiyo ni mpya, andika ama una kalamu?
Ndio shida ya Waislamu kusoma maandiko nusu nusu.
Ehe.
Wewe hiyo.
Inasema hivi 30, eje jiponye nafsi yako ushuke msalabani.
Ndio. Jiponye nafsi yako, ushuke msalabani.
Kadhalika na wakasema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Ndio. Ehe. Sasa sijui kama Mwalimu Musa uko na sehemu yoyote yule bwana Mkirene aliponya watu sehemu fulani. Ukiwa na hiyo utatuletea hapa tuifanyie operation. Endelea.
Kristo mfalme wa Israeli,
Kristo, sio Yusufu. Kristo ni wapi Yusufu aliwahi itwa mfalme wa Israeli?
mfalme wa Israeli,
Tunaona Kiswahili kinakupiga chenga.
Sio hivyo, sio.
mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani.
Afanya nini? Na ashuke. Kwa hivyo Kristo ndiye alikuwa wapi?
Ndiye alikuwa pale msalabani,
Okoka Bwana, njoo kwa Yesu Kristo kutakasa.
si Mkirene.
Si Mkirene pale. Mwalimu, unajua ni shida moja tu ya kutokuelewa.
Naam.
Nisomee 15:3 Wakorintho wa kwanza.
15:3 wa Korintho wa kwanza.
Moyo wa nchi ukuje utuambie ni kitu gani? Soma.
15:3 wa Korintho wa kwanza inasema hivi: kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yule niliyompokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko,
Ehe. Ndio. Safi. Ndio. Ehe. Ndio. Safi. Ya kuwa Kristo. Kwa hivyo maandiko ndiyo yanayonena kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Si wahubiri wa Kikristo wanasema, ni maandiko yanayosema Kristo alikufa. Swali, haya maandiko yako wapi? 19:18 Yohana.
wakamsulubisha huko,
Hilo ni andiko, wakamsulubisha huko.
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu
Ndiyo. Ehe. Safi. Huyu anataka tuweke hapo Yusuf wa Mkirene na Yesu, sio Yusufu, Yesu katikati.
katikati.
Hilo ni andiko limesema. Sasa kama unapinga andiko, basi hali yako itakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Maana kazi yetu ni kufikisha tu ujumbe wa ma alaina ila albalaghul mubin, tukufikishie uelewe kwamba Yesu amekufa akakuokoa wewe. 3:55 Qur'ani.
3:55, 3:55 Qur'ani nasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Ehe. Ndio. Musa unaambiwa kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema.
ewe Isa,
Mungu alisema, ewe Yesu.
mimi nitakufisha
Mungu anamwambia Yesu, mimi nitakufisha.
na nitakunyanyua kwangu.
Ndio. Sasa pointi ya kunoti hapa, Mungu anamwambia Isa, mimi nitakufisha kwanza, kisha nikisha kufisha, pili nitakunyanyua kwangu. Swali, wapi Mwenyezi Mungu alimunyanyua kwake?
Aya, dakika zako kufa.
Oh.
Sasa nafikiri Musa, sijui umelewa ama umeelewa. Hebu tuambie na dakika mbili.
Sawa. Mimi wasiwasi wangu kwa Bwana Yesu, swali nililouliza siku, hakuna mtu yani mwalimu aliyekuwa hapa hakunielewa vizuri aliposema kwamba mfano wake kama ni mfano wa Yona, ina maana kwamba Yona alikuwa amekufa ama hakufa? Anauliza mambo maana ya moyo wa nchi. Lakini mimi swali langu, na ndilo swali la Waislamu wote, Kutoka wapi? Kule mashariki mpaka magharibi. Waislamu wanataka kujua wapi andiko Simon Mkirene alirudisha msalaba, manake alishurutishwa akabeba msalaba. Hilo pia hujajibu wala hujanieleza, lakini sawa. Swali langu la msingi ni kwamba Yona alipokuwa kwenye tumbo la nyangumi alikuwa amekufa au hakufa? Haya nijibu, mimi sijaridhika naye.
Haya, Musa anaendelea kusema hajaridhika, na ni kweli akiridhika atabatizwa, kwa hivyo hawezi akakubali.
Ufikishe kaburini, alafu uulize Yesu mwenyewe aseme nilikuwa ndani kwa kaburi Revelation, nami nilikuwa nimekufa.
Hata unaweza kuwa umejibiwa lakini hawezi ukaridhika sababu hautaki kubatizwa. Sasa hiyo swali imekufa hivyo. Wewe ambaye ni msikilizaji ambaye umesikia swali vile imeulizwa na vile imejibiwa, wewe nafikiri wewe ndiye una faida kubwa kuliko hawa walimu. Hawa walimu utaanzia kuwaona leo, kesho mkutano mwingine na mwingine, lakini wale ambao wanasikiliza hao ndio huwa wanapata faida. Sasa ni kwa pande ya Wakristo. Hapa niko na mwalimu mwingine anaitwa Hassan Ahmad ambaye amezaliwa Uislamu, amelelewa Uislamu. Baada na yeye kukaa pembeni akasikiliza, akauacha Uislamu na akauaga. Sasa leo anauliza Muislamu swali. Naomba swali yako uweze kuijenga vizuri ndani ya vitabu na uulize swali mzito, usiulize swali hivi hivi rahisi rahisi. Uliza Musa swali mzito kabisa.
Naam, kabla sijauliza swali mwalimu wangu, nisomee kwanza hiyo Qur'ani 3:55 ambao Musa ametoa.
Hata Musa hajatoa hii, ni sisi tumetoa yeye akanyagi hapa.
Acha tumtunze na hiyo.
Hapa hii inasema hivi, pale pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Ndiyo. Idh qala Allahu,
pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
ndiyo, ya Isa
mimi nitakufisha.
inni mutawaffika. Ishi hapo mwalimu. Waarabu wenye lugha yao, maana ya mutawafika inatoka mneno wakafa, kutimiza. Kutimiza ni kufikisha muda wako kamili ambao Mungu alikuwekea ukakufa. Lakini kuona hatukukuja kukufunza, acha niulize swali. 1:17 Ufunuo wa Yohana.
1:17.
Ndiyo.
Yaani Waislamu wamekuja na wakakuja wakaingia kwa mwadhara moja kwa moja. Barikiwa sana kijana yangu. Inasema hivi 1:17.
Inasemaje mwalimu? Ndiyo.
Yeye 1:17 Yohana inasema hivi, nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndiyo. Ndiyo. Twende taratibu. Kama mtu aliyekufa
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akasemaje?
akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Usiogope, mimi ni wa kwanza. Mwalimu, twende taratibu, ambao Waarabu wanasema al-awwal wal-akhir, wa kwanza na wa mwisho.
na aliye hai.
Alladhi al-hayy,
Nami nilikuwa nimekufa,
ana kuntu al-amwata, nilikuwa nimekufa na tazama.
na tazama ni hai hata milele na milele.
Ndiyo. Aha, kumbe alikuwa anakufa na yuko hai hata milele na milele. Je, mwalimu wa Kiislamu, usitoke huku kwenda huku, yule ambaye alikuwa amekufa na yuko hai ni nani?
Kwa jina eh?
Kwa jina mwalimu. Ukinipa hiyo andiko, magharibi tunaswali na wewe msikitini. Tena mimi kwa kisomo cha Qur'ani mimi ni mbaya.
Haya, kwanza mimi kama mwenyekiti nafikiri huwa naangalia kile ambaye mwalimu anataka na ninamlazimisha mwalimu akitoe. Kama hana aseme hana. Mwalimu Musa, nafikiri uko na dakika 5 za kuingia kwa Biblia, za kuingia kwa Qur'ani na hadithi za Mtume. Huyu aliyekuwa amekufa na sasa ako hai milele na milele, jina lake anaitwa nani? Kama haumjui useme humjui, kama unamjua mtoe. Dakika 5.
Sawa. Swali lake
Nimefahamu sana. Bwana Hassan. Kabla sijajibu swali lako, nitakujibu inshallah. Mwalimu Francis,
Naam.
hebu nisomee 19:33 Suratul Maryam.
Inasema hivi
Hadi 34, aya mbili hizo tu peke yake.
19,
Waislamu wanaamini kwamba Nabii Isa hakufa isipokuwa atakufa.
na
Amani.
amani iko juu yangu
Amani iko juu yangu. Huyu ni Yesu.
siku niliyozaliwa
Siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa,
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
yani wakati ujao, na siku
Niendelee.
34.
34. Huyu ndiyo Isa bin Mariam,
Huyu ndiye Isa bin Mariam.
ndiyo kauli ya haki
Hiyo ndiyo kauli ya haki
ambayo Wakristo
ambayo hawa Kristo pamoja na wewe mnafanyia shaka.
wanaifanyia shaka.
Hiyo ni Qur'ani. Kwa hivyo msimamo wetu Bwana Hassan, tunaamini kwamba Yesu atakuja na atakufa. Atakuja na atakufa. Na ulikuwa umeniuliza kwamba nani huyo ambaye wacha nikujibu. Wacha nikujibu. Swali lako hilo linajibiwa na 5:33 Qur'an. Soma tu. Sawa. Kwanza anayeongea hapo, hebu mwalimu alisoma 2 ngapi 20 hiyo Ufunuo.
Amesoma 1:17 Ufunuo.
1:17 Ufunuo, soma.
Inasema hivi
Inasemaje mwalimu?
1:17 Ufunuo wa Yohana inasema
Inasemaje?
Ufunuo 1:17 inasema, nami nilipomuona
Inasemaje? Nami, huyu si Yesu anaongea. Nami nilipomwona, nami si Yesu. Endelea.
nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndio. Kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai
Ndio. Akisemaje? Usiogope. Mimi na wa kwanza na wa mwisho na
na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa,
aliye hai. Aha, nami nilikuwa nimekufa.
na tazama ni hai hata milele na milele.
Ndio. Sasa hiyo ni reported speech. Si Yesu anaongea wala si Mungu anaongea. Wacha nimuulize Mungu.
Dakika mbili unazo,
24:16 Torati.
Ngapi?
24:16 Torati. Soma.
24, 24:16 Torati.
Aha. Na Qur'ani vile vile haisomwi kikanisa kanisa bwana. Wacha nikuweke sawa sahihi. Haisomwi kikanisa kanisa. Ulisema kwamba sijui dhambi tutabebewa na nani? Au tutaangalia inshallah kwenye Qur'ani ile usoma 20 si ngapi? Soma.
Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wao wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Ndio. Ndio. Sisi Waislamu tunaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa na akafa. Hakuna Muislamu anategemea lolote kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atambebea mzigo wake, yani dhambi zake. Kwa nini? 35:18 Qur'ani.
muda umeisha.
Sawa inshallah.
Haya, muda wa Musa umekufa. Na sasa wasikilizaji, hata wewe uwe Muislamu, wewe uwe Mkristo, vile ambaye Musa aliulizwa, wewe unaona kama Musa ameulizwa machungwa akakuja kujibu madasi. Mwalimu Paulo amekujibu huyu bwana.
Naam, hata kidogo hajajibu, lakini najua elimu ndogo ni sumu. Ninakushukuru kwa elimu ya msikitini. Hii ni elimu ya Biblia. Hata Qur'an nasema isalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, uliza wenye kujua. Na wenye kujua ni wanani? Acha nikutunze mwalimu wangu, rudia kwa hiyo 19:15 Qur'ani.
Naam. Yaani amesema atakufa.
Ndiyo, rudia hapo ni mtunze.
Tuone kama alikufa.
Ndiyo.
Inasema hivi, na amani ilikuwa juu yake,
Inasemaje? Acha salamun alayya
ilikuwa juu yake siku aliyozaliwa
ilikuwa juu yake, yauma ulitu
na siku aliyokufa
wa yauma amutu. Sikia hii neno, siku aliyozaliwa na siku aliyokufa na siku yauma ab'athu hayya, alikufa akafufuka na yuko hai.
na siku atakayofufuliwa kuwa hai.
Usisome Qur'ani katika elimu ndogo. Ndio maana Mtume anasema laisa minna man lam yataghanna bilquran, sio miongoni mwangu yule asiyesoma Qur'ani vizuri. Sa wewe unaenda wapi mwalimu?
Naam.
Unajua mtu mwenye anapata anatafuta zama ndani ya bahari, anashikanga hata pofu angalie kuwa itamsaidia, na ni kweli ya kwamba haitomsaidia. Ndio maana nilikuuliza katika Ufunuo 1:17, soma mwalimu ni mtunze, inasemaje?
Inasema nami nilipomuona
Nami nilipomuona
nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
nilianguka miguuni pake kama mtu niliyekufa.
Akaweka mikono wake juu yangu
Yesu akaweka mikono yake juu ya huyo akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Hata kumbe huyu alikuwa amekufa. Njoo nikakuuliza tu, yule ambaye alikuwa anakufa ni nani?
Nako hai milele na milele.
Mwalimu, kabla sijaenda hapo, hiyo aya, acha tena turudi hiyo 3:55, kisha nimtunze nikuoneshe njia ya haki kilichofanya nitoke msikitini.
6:9 Rumi inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Inasemaje? Kumbukeni hii hapa, idh qala Allah, ni kitu ambao wanakuja ambia Muhammad ilikuwa imeshatendeka miaka 610, Yesu ameshakufa, wanakuja ambia Muhammad.
kumbukeni waliposema malaika, ewe Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Ndiyo, ndiyo, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Mwalimu, ishia kwanza hapo.
Naam.
Wakati Muhammad anaambiwa Isa atatimiziwa muda wake wa kuishi, Isa alikuwa hapo?
Haya, nafikiri dakika zako mbili zimekufa. Sasa
Acha nimtunze mwalimu, nipe tu nimalize na hiyo Waroma 6:9.
naam. Haya, hiyo nakuongezea 6:9 Warumi
Ndiyo ananiambia Sabato tunaenda naye kanisani.
inasema hivi, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena.
Inasemaje? Ndiyo, ndiyo, hafi tena. Na ndio maana mimi ninafata Mungu aliye hai. Kuja utoe shahada ya kweli, ashahadu anna Yesu Allah wa Paulo rasul. Sema ninashuhudia kuwa Yesu ndiye Mungu na Paulo ni mtume wake, utaokoka.
Aya, aya, huyo ni Muislamu ambaye aliuacha msikiti akawaacha Waislamu wenzake, na saa hii amekuja kumtafuta Musa, na Musa ameshikilia Uislamu kama amefikiriwa na super glue. Musa okoka bwana. Kama umeulizwa nani huyo alikuwa amekufa hujatoa jina, naona hiyo ni hatari. Sasa nafikiri ya kwamba mkutano wa muadhara umefika hapo. Sasa tunaingia fundisho lingine la pili. Kwa hivyo Musa, nafikiri wewe sasa tunaweza tukaonana majaliwa ya Mungu tu kesho. Sasa kama una neno la kuambia Wakristo ni vizuri uweze kuambia, alafu naomba uweze kuomba mada ambayo imekusumbua ama imesumbua Waislamu msikitini, ambao ukitaka tujadili kesho.
Eno ni transport tankorora karamwetera nori naye.
Chukua maiki nakupa dakika 5 uweze kuomba, uweze kuambia Waislamu, Wakristo na Waislamu maneno ya amani.
Jaribu hata ukiuza unawaambia uko ndani.
Baadaye useme unataka mada gani tujadili kesho. Asante. Lakini maneno ya mwadhara imefika hapo. Sasa hiyo ingine unaokelea hapo, hiyo ni amani, uombe na baadaye uombe mada ya kesho. Haya. Alafu Wakristo